Naona kuna two way traffic, wengine wanapita huku, wengine huku. Ile ya kupishana kwenye barabara moja haipo tena. Lakini kwa kufanya hivyo tumetengeneza bustani. TARURA, barabara ile tu kuingia ndio ina bustani, hizi nyingine zote bado. Mimi tufanye hiyo sasa, tujenge bustani kote, tukiwa tunajenga majengo na bustani inajengwa, tuongeze leba, vijana wajasiriamali wako wengi mjini, wanatengeneza bustani, wako pale wanauza maua, nyasi mzuri, wakatieni vipisi vya 200, mita 200 200, wakabidhini humu wafanya hizo kazi. Msitegemee nyie wenyewe TARURA mfanye, ajiri vijana wengi wanaojishughulisha na utunzaji wa mazingira pale, ana kitalu chake cha maua na nyasi, huku unampa plot yenye barabara yenye mita 200 atunze yeye. Wakatie katie vijana wengi, kila mmoja awe busy kwenye eneo lake. Wewe utaona barabara hizi zitakavyopendeza. Tena wapeni nafasi ya waambie tutafutieni miti mizuri ya kutupandia kama ambavyo tunaiona kwenye bustani zao. Kule eneo la Kikuyu kule pale barabarani unakuta kuna ploti moja mzuri, wajasiriamali wako pale, wamepanda miti, wana nyasi mzuri. Hata wajenzi, wananchi, wafanyakazi na wananchi wanaojenga nyumba, akitaka bustani anaenda kuwachukua wale. Sisi tunatengeneza bustani kwenye barabara zetu, msiwache wale waje wasimamie bustani, zitakuwa mzuri bustani hizi na wale wengine ambao wanahitaji kazi hiyo. Kwa tuanze sasa kuimarisha ujenzi wa bustani kwenye eneo hili. Hapa pia panakuja barabara zinakuja hapa, sijajua kama ni zako wewe au mkandarasi Suma JKT. Barabara hizi ziimarishwe kabla ya tarehe 25 ili tukamilishe. Na kwenye barabara hizo tunahitaji kuona taa, tunaona vituo vya mabasi vizuri vinapendeza, viendelee na ujenzi huo. Na barabara zetu hizi zinahitaji sasa tuone maboresho ya barabara zinapendeza na miti ambayo inapandwa kwenye maeneo hayo. Yote hiyo TARURA najua kwa namna mlivyojipanga mtaendelea vizuri. Ndugu watumishi, ile kamati yetu ya ujenzi, hapa tuna barabara moja kubwa itatoka Chamwino kuja hapa. Tulishasema tuanze kujua wananchi waliokaa along mwa barabara hiyo na wale ambao watapitiwa na barabara hiyo. Pale ambako tunahitaji hiyo barabara, tuanze zoezi la compensation. Tuna manunguniko ya watu ambao wametakiwa wahame, hawajahamishwa, hawajapewa compensation, lakini wamekaa wafanye maendeleo. Tutambue barabara, tufanye tathmini, tuwalipe, tuanze ujenzi wa barabara kutoka Chamwino kuja hapa. Ile tuache kwa ajili ya magari kutoka Dar es Salaam. Long route. Sisi within kutoka Chamwino tutakuwa tunakuja hapa. Kutoka hapa kama mmebuni barabara nyingine kwenda mjini, basi hizo barabara zianze mara moja. TARURA, TANROADS, kwa kadiri mlivyojigawa, imarisheni hiyo ili taa zije hapa na barabara zije hapa na barabara zote ziwe na taa. Tulishatoa maelekezo haya hata kwa Wizara ya Ujenzi na TAMISEMI kwamba barabara zote zinazojengwa kuanzia sasa kwenye ile package ya kandarasi lazima kuwe na package ya taa angalau kwenye miji inayopitiwa barabara zetu. Tukipaka taa 10, 15 kwenye barabara za lami, nchi itakuwa iko safi.